Hii Tanzania nchi ya ajabu sana. Yaani eti wachungaji, maprofeti na makuhani wanaenda kumwambia Upendo Nkone aombe msamaha kwa ajili ya kuwaimbia yatima na wajane. Kwa maana pale hakuja kuniimbia mimi, alikuja kuwaimbia wale wamama ambao walikuwa pale wanapokea mchele. Alikuja pale kuwaimbia wale, sio kuniimbia mimi. Kaletwa pale kwa ajili ya kuwaimbia wale ambao wenye shida. Mnataka kuniambia kwamba hawa watu ambao walikuwa hapa wenye shida, make pale kulikuwa kuna watu wote, kulikuwa kuna wapagani, kulikuwa kuna Wakristo, kulikuwa kuna Waislamu, kulikuwa kuna dini zote. Wamekuja kuelezea shida zao na mimi niangalie namna gani ya kuwatatulia. Yeye alikuwa anawaimbia wale, sio mimi. Alafu pili, huwezi ukamjaji mtu eti ile madhabahu ya, acheni kuogopa. Mimi tu sitaki kufanya kuwa mchungaji wala sitaki kuwa nabii wala sitaki kuwa nani, lakini katika nyinyi wote wote, makuhani, sijui manabii, sijui nani, hakuna anayenigusa mimi.
Hamna.
Basi nipe hiyo.
Ya baridi zaidi hamna.
Naomba hiyo.
Haya.
Yaani sijui manabii, sijui makuhani, sijui nani, hakuna anayenigusa. Yaani hakuna anayenifikia hata kwa, yaani hakuna mtu ambaye mimi nikisema nisimame, hakuna mtu wa kunisimamisha. Hakuna mtu wa kunishika. Yaani nikisema mimi nisimame leo hii, hakuna wa kunishika. Alafu sasa mimi nilishasema, mimi waumini wangu hawawezi kuja kupata neno peke yake bila kula. Yaani mimi muumini wangu akija sehemu ninayofanyia ibada au sehemu tunayotoa huduma, kwanza sio ibada, ni huduma. Hawezi kuondoka na njaa. Unafika kwanza sehemu yetu ya kufanyia ibada, unakula pilau, unakula wali, unaondoka pale umekunywa vinywaji, umefurahia. Sehemu za ibada sio kwa ajili ya kwenda kupeana tu neno bila mkate. Mimi ukija kanisa, sio kanisani kwanza, sio kanisa, mimi siwezi kusema kanisa, sehemu ya kufanyia huduma. Tutapeana mitaji, tutasimamiana kwenye biashara, tutapeana moyo, sio kupeana hofu ya kwenda kuzimu. Hatuko huko. Sisi tutaenda kupeana moyo kuhusiana na mambo yanayoendelea. Watu wanakosa, watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa hawana hela za kulipia mahospitali, watu wanakufa kwa sababu ya magonjwa. Nyie mmekazana mnasema nani usiu Upendo Nkone aombe msamaha. What is that means? Hebu amkeni, acheni kuishi maisha ya kizamani. Acheni kuenda kwenye imani za kishirikina. Mna imani za kishirikina. Yaani kinachonishangaza mpaka nyinyi eti mna imani, alafu eti mnajiita viongozi alafu mna imani za kishirikina. Kwa sababu huwezi ukawa kiongozi alafu unaamini masuala ya kifrimasoni na uchawi. Hao ni mambo ya kijinga, ya kipumbavu, na kwanza hayapo. Masuala ya uchawi na ufrimasoni hayapo. Acheni kuwapa watu hofu. Alafu by the way, sitaki kuwatisha. Mkijifanya kama nyinyi ni wema sana, mnaijua sana Biblia. Mtu yoyote ambaye atataka kusimama na mimi tuizungumzie Biblia, labda nikuonyeshe. Nani huyu? Godlove Jacob Mwakibete. Najua maprofeti wachungaji mnajua hiki ni kibali cha nini, ni nini. Nimesoma 2016 mpaka 2018. Nimesoma Biblia, naijua vizuri. Naijua vizuri zaidi unavyofikiria. Kwa hiyo unapojifanya mema, unapojifanya wewe ni Mungu, unatakiwa ujue unayedili naye Biblia naijua na nimesoma, na ukisoma na ukiachana na kusoma tu, vyeti ninavyo na ninajua ninachokifanya. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa huduma, nitasaidia wajane, nitasaidia yatima. Kama nyinyi hamwezi kuwasaidia, niacheni mimi ninayewasaidia. Nyinyi focus na kuhubiri mnavyovihubiri. Mimi nitasimamia wajane, yatima, watu wasiojiweza, lakini pia nitasimamia watu kuishi maisha mazuri. Hatujaja duniani kuteseka, wala hatujaja duniani kuja kuishi maisha ya kinyonge eti kwa sababu tu wana, si niwaambiaje? Au niwaache. Kwa hiyo mnatakiwa mjue kwamba mimi nimesoma 2016 mpaka 2018 nimesoma Biblia na diploma ya Biblia. Huwezi ukaniambia kitu. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya nakijua na ninaelewa nini nafanya. Subirini tuzindue huduma yetu. Bado hata hatujazindua huduma mnaanza vita. It means mmeniogopa mpaka hapo, mnanihofia. Hamtaki kunihofia bana. Mimi ni mtoto mdogo tu. Alafu chukulia mtoto wa miaka 28 na wasumbua kichwa kiasi hiki kweli?
Wale tuliosimama punga mikono hivi. Haleluya!
Wimbo. Hata madaktari wanashauri unyanyuke kidogo, unyoshe miguu. Unanyanyuka kidogo. Hebu cheza namna hii. Aha. Namna hii. Wapi vigelegele kwa Yesu? Anatulinda. Naomba sauti DJ. Aha. Wamama vigelegele viko wapi? Asanteni sana watu wa Mungu. Huku na huku, mawimbi. Songa kama kila ninapoimba. Jiachie kabisa. Songa iwapo nimelala. Mawimbi. Twende na mawimbi. Unajipa raha Bwana. Ninapotembea tembea. Mawimbi. Songa kama jipe raha. Hata nikiwa nakula. Hey, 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 hey. Nikiwa masomoni. Wamama wapi vigelegele kwa Yesu? Yesu anatupenda wote. Unajiachia kwa ajili ya Mungu. Unaambiwa hata ukiwa katika shida, jaza furaha moyoni mwako. Na kule na hapa mawimbi ya zunguka. Anitangulia mitego ya mwovu. Mawimbi ya wa Yesu. Ninalindwa kuliko wakuu wa dunia. Mawimbi ya wa Yesu. Hata nikiwa peke yangu. Hai, hai. Zunguka. Na nikiwa nyumbani kwangu. Wa Yesu. Na nikiwa kazini. Mawimbi wa Yesu. Piga makofi kwa Yesu na mai. Ai, ai, ai. Wapi vile vigelegele vya kina mama jamani? DJ asante DJ. Aha, aha. Tayari. Huku na kule na pale na hapa.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu
DJ asante.